Pamoja na jitihada zote zilizofanyika za kuratibu shughuli hii, kama washiriki wa maadhimisho ya miaka 10 ya shirika la TAWREF, nichukue pia fursa hii kuwashukuru wote kwa kufika kwenu na kuja kushuhudia pamoja na wenzetu furaha yao ya utumishi wa miaka 10. Kweli mti wenye matunda umeonyesha mafanikio ya hali ya juu, tunaendelea kuwapongeza. Nimefarijika pia kusikia wadau mbalimbali zikiwemo asasi za kiraia, idara za serikali, wanajamii kwa ujumla kujumuika katika kufanikisha maadhimisho haya, na kwa hawa wote ni ushahidi jinsi ambavyo shirika limefanya kazi na kugusa maisha ya watu wengi. Kauli mbiu ya maadhimisho ya miaka 10 ya TAWREF inasema miaka 10 ya kuibadili jamii, yani 2010 mpaka 2020. Kauli mbiu hii inalenga kutoa ujumbe ufuatao kwa Watanzania. Kwanza, TAWREF wamefanya utafiti kutoa mwelekeo wa ubunifu wa miradi yenye ushahidi, vitu halisi, na mimi ni mmoja wapo mashahidi. Pili ni kupunguza ufikiaji wa huduma za afya usio na usawa kwa makundi ambayo hayafikiwi kirahisi na huduma hizi, jambo ambalo nimeliona pia. Nimekwenda maeneo ambayo hakukuwa na zahanati, hakukuwa na kituo cha afya, lakini TAWREF walikuwepo. Kwa hiyo watu walipata msaada kupitia ninyi. Tatu ni kupunguza maambukizi ya VVU kwenye shule 12 za manispaa na Moshi DC. Nne ni kupunguza unyanyapaa na ubaguzi wa watu wenye VVU na watu wanaoishi na ulemavu. Pia kuongeza hadhi, heshima na sauti ya mwanamke kwenye vikundi vya kiuchumi kama vikoba. Kupunguza umaskini kwa familia 135 za yatima na mjumuisho wa familia zenye watu wenye ulemavu kwa kuwajengea nyumba zenye hadhi. Nimeona, nimeshuhudia, nimeshiriki kukabidhi, lakini pia kuwa na timu za kuelimisha rika mahiri na watoa huduma za afya wenye uzoefu wakiwa wakitoka serikalini ama kutoka kwenye jamii. Huduma hii sio ndogo. Si rahisi kukutana watu ambao wana shughuli zao na taaluma zao, alafu wanarudi chini kuanza kuelimisha watu wengine waelewe mambo yanavyokwenda, wayatekeleze, waboreshe maisha yao. Kwa ndugu waalikwa, ushirikiano wa pamoja kati ya serikali na wadau wote ambao umetoa michango mbalimbali katika kuwezesha miaka hii 10 ya TAWREF kufikia hapa, huu ndio ushahidi wenyewe. Michango hiyo imekuwa ni pamoja na kuokoa maisha kwa walengwa, kuboresha na kuongeza hadhi ya walengwa, yani wanawake na watoto wa kike ama watoto yatima kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na elimu ya uundaji vikundi vya ujasiriamali, huduma za afya, elimu ya afya ya uzazi, uzazi wa mpango, elimu kwa watu wenye VVU na ukimwi, kuwapatia elimu juu ya malezi bora na ustawi wa familia na jinsi ya kutambua unyanyasaji na ukatili wa kijinsia na jinsi ya kutolea taarifa na kuwafanya waweze kujitambua, kujua haki zao na thamani yao katika jamii ambayo wengi walikuwa hawafahamu ama wamekata tamaa ya kujifunza. Kiko kitu fulani tunahitaji kukitambua kwamba Mungu huenda amereverse mtazamo. Sasa anawatazama wale aliowapa jukumu la kuwaokoa wengine na kuwaleta juu. Mmeshindwa. Mnapewa fedha za ukimwi mnagawana. Mnapewa fedha za watoto yatima mnawapa watoto wenu. Mnapewa fursa za shule kwa ajili ya watoto wenye mazingira magumu mnapeleka wa kwenu. Yaani fursa zile tunazopewa kwa ajili ya watu wanyonge. Kama huko wanyonge, maana pia wanyonge wengi tunawatengeneza. Yaani unyonge tunautengeneza. Kama ambavyo tulimtengenezea mwanamke unyonge, eti mwanamke akaamini na yeye ni mnyonge. Hivi kweli? Lakini tuliamini kabisa. Na ukifika mahali kuna wanaume unarudi nyuma. Mimi niwapongeze sana kwa kazi njema ambayo mmeifanya kwenye jamii yetu. Niwaombe sana muimarishe mipango na mikakati ya miaka mingine 5 ijayo, 10 ijayo, tuje tusherehekee tena miaka 20. Ninatamani kuiona. Kama Mungu atanijalia na kunipa nafasi, popote pale nitakuwa, mkifika tutawasiliana tu jamani, maisha si ni haya haya.
Ni haya haya.
Tutasaidiana tu, na unajua tukiwa na afya, tukila vizuri, tukakosa maradhi tutakuwa hivi hivi tu. Na hata tukiwa na nywele nyeupe kama nini, ili mradi nafsi bado inapumua, inatambua, ni kitu cha thamani.
Naitwa Dafrosa Itemba, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilokuwa la kiserikali linaloitwa kwa kifupi TAWREF, kwa kirefu Tanzania Women Research Foundation. Tulianza shughuli zetu hapa mkoani mwaka 2011 na mwaka jana tulifikisha miaka 10. Tunamshukuru Mungu kwa kipindi hicho. Safari yetu haikuwa ya teremko, kulikuwa na mabonde, milima. Kwa mfano tulipoanza tulikuwa na wabia kutoka chuo kikuu cha Duke Marekani ambao walimaliza muda wao mwaka 2016 na tulikuwa tunafanya nao research nyingi sana. Kwa hiyo walipoondoka ilibidi tuondoe na staff na basi inauma sana unapo kumwachisha mtu kazi kwa sababu mradi umeisha. Lakini tukaendelea kuandika rasimu na baadaye tukapata wabia wengine ambao tumekuwa nao mpaka sasa, na miradi yetu mikuu tuseme, wadau wetu wakubwa ni watoto yatima na watoto wa shule za msingi, lakini pia watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, na pia tunao watu ambao wanaishi maisha yanayowaingiza katika hatari ya kupata virusi vya ukimwi wakiwa ni wadada lakini pia wamama. Kwa hiyo hao ndio wadau wetu wakuu, na tangu mwaka 2016 tumekuwa tunaingia kwenye jamii kuwatafuta hao watu. Maana ni yale makundi ambayo huwa hawaendi hospitali, yani hawana tabia ya kwenda hospitali. Kwa hiyo inabidi sisi tuwafate kule ili tuweze kuwaelimisha, waone umuhimu wa kupima na waone umuhimu wa kubadili tabia. Lakini wakishakubali kupima, tunawapima huko huko kwenye jamii. Kwa hiyo sisi ni watu wa jamii, na tukishawapima wale ambao wanakutwa na virusi vya ukimwi tunawapeleka mahospitalini ili waweze kuanza dawa kwenye vituo vya tiba, na pia tunawafuatilia kama je, wanatumia dawa ipasavyo. Maana mwingine anaweza akaanza alafu akasahau akawa haendi tena. Kwa hiyo kazi yetu kuwafuatilia kuhakikisha kwamba wanatumia hizo dawa. Lakini pia tunapofanya hizi kazi tunaangalia kuna watoto ambao wameachwa na wazazi wao, mzazi mmoja au wote wawili, na hawakuwa wana makazi stahiki. Kwa hiyo tangu 2012 tumejenga nyumba za 135 kwa ajili ya hawa watoto ambao ni yatima, lakini wengine wanaishi na ulemavu. Na tunaangalia kwamba hana ndugu, hana baba mdogo, hana mama mdogo ambaye anaweza kumsaidia. Kwa hiyo katika hizi wilaya tatu, wilaya ya halmashauri ya Hai, manispaa ya Moshi, halmashauri ya wilaya ya Moshi kidogo na Siha, tumeweza kujenga hizo nyumba kuwasaidia hawa watoto. Na pia tumejikita, kuna watoto ambao tumewasaidia katika elimu, kwa sababu tuna kiduka chetu pale ofisini, faida tunayoipata kama NGO haturuhusiwi kugawana hata faida. Kwa hiyo faida inasaidia kuwasomesha watoto. Kama ni wa shule za msingi tunawagharamia chakula na sare, kama ni wa sekondari na vyuo tunawapa mchango iweze kuwasaidia katika masomo yao. Na tumekuwa na changamoto kama nilivyosema, wafadhili leo wapo, mara wanaondoka, miradi inakuja na kuondoka. Lakini sisi kazi yetu kila mara ni kuendelea kuandika rasimu. Na tunapoendelea kuandika na tunaandika rasimu nyingi, unaweza kuandika hata 20 ndio moja ipite. Kwa hiyo hatukati tamaa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.